Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba Alex Ayatta, mwanamume anayedaiwa kumuua shemejiye na watoto wake watatu huko Kisii, atazuiliwa kwa siku 10 zaidi ili kuruhusu uchunguzi zaidi kuhusiana na mauaji hayo. Hakimu mkuu mkazi Caroline Rono alikubali ombi la upande wa mashtaka uliotaka muda zaidi kubaini yaliyojiri kabla ya unyama huo kutekelezwa. Mshukiwa huyo alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Kuriri baada ya kutekeleza mauaji hayo.
The court notes that even though Article 49(1)(h) of the Constitution provides for the grant of bail and bond, the same is not absolute, and this is such a scenario. To this end, and in the interest of the respondent, the court is inclined to grant the prosecution the days it requires to conduct its investigations. The order of detention will not in any way prejudice the respondent, who actually surrendered himself to the police. Therefore, the application dated 16th November 2023 is hereby allowed, and the respondent will be detained for 10 days at Rioma Police Station to allow further investigations.